Wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto akichanganya secular pamoja na dini, hasa mambo ya kuhifadhi Quran, anakuwa hawezi kuperform vizuri katika masomo yake ya secular. Mtazamo wako upo vipi katika hili?
Ni mtazamo si sahihi, hakika ni mtazamo potofu kabisa. Wanasaikolojia wanasema kuwa elimu ni kama coil kwenye brain ya mwanadamu, sehemu ile ya ubongo inayoshika elimu ni kama coil, lakini wanasema ni coil isiyoisha. Mtoto atakapokuwa anasoma kitu chochote kile hawezi kuyumba, bali atazidi kutanua wigo wake wa uelewa mambo mbalimbali. Kwa mfano kama hawa wanaohifadhi, mtoto anahifadhi juzu 5, anahifadhi juzu 10, anahifadhi juzu 20, maanake ame expand ile memory yake. Kwa hiyo kama mtoto ame expand memory yake kuwa kubwa, huyu mtoto hata akitaka kusoma masomo mengine ni rahisi sana kushika.
Baada ya mashindano, tathmini yangu imekuwa nusu kwa nusu. Wapo waliokuwa na hofu wamefanya vibaya kwa sababu ya hofu, na wapo waliofanya vizuri kwa sababu walijiamini. Kwa kusema kweli, katika siku ambayo wewe umeniuliza maswali nyeti na maswali mazuri ambayo kwa muda mrefu katika akili yangu nilikuwa na tafakari. Sheikh Kaporo ni ustadhi wangu, mwalimu wangu, ni mtu wa Qur'ani, ananitambua vizuri kabisa, nimesuhubiana naye muda mrefu sana na kwa sababu tu ya Qur'ani.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, hatimaye kama Waswahili walivyosema, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Tunaye katibu tawala wilaya ya Kilwa ambaye ameacha kazi zake za kiserikali kwa ajili ya kuja kuweza kushuhudia mashindano haya. Katibu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hongera sana kwa kuyashuhudia mashindano na hongera sana kwa kuweza kuhudhuria kwa mashindano yetu.
Asante sana.
Unaonaje mashindano?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hakika mashindano ya mwaka huu yamekuwa mazuri kwa sababu mimi binafsi ndiyo mara yangu ya kwanza kuyashuhudia katika wilaya, na yamekuwa ni ya kikanda kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, Mtwara na Lindi. Hakika ni mazuri, insha Allah kwa wakati mwingine tutajipanga zaidi yawe mazuri zaidi ya hapa, Mungu akituafikisha insha Allah.
Hapo zamani tulikuwa tunashuhudia kwamba Mtwara, Lindi, hata Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo ukizungumzia harakati za Qur'ani ilikuwa nyuma sana. Ukiangalia sasa hivi kidogo hali inaendelea kuwa nzuri. Unaiona wapi Mtwara, Ruvuma pamoja na Lindi katika kipindi kijacho cha kizazi hiki?
Hakika hilo swali ni kweli, ni pigo kwa wana Ruvuma, wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi. Ukiangalia historia hii mikoa ilikuwa ni mikoa ya kuigwa kimaadili. Lakini tuna jukumu wazazi na walezi wote kufanya kazi kwa pamoja kuwalea hawa vijana wetu. Wazazi wanatakiwa wawe na mpango maalum, daily routine, wawe na utaratibu wa kila siku wa watoto wao wa kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda shule, mtoto akirudi shule anarudi anaenda madrasa, anapata kujifundisha maadili ya imani yake. Kwa kufanya hivyo tutajikuta kwamba tutakuwa na kizazi kizuri, kizazi kinachopenda dini, kinachoheshimu wakubwa, kinachoheshimu viongozi, kwa sababu ndio mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani imetuamrisha kuwatii viongozi, wazazi na waliowazidi kwenye umri. Na hiyo ndiyo misingi ya maadili ya watoto, kwa sababu kama mzazi atatengeneza mpango mzuri kwa mtoto wake, mtoto atasoma Qur'ani, akisoma Qur'ani atakuwa na tabia za Qur'ani, ambazo tabia za Qur'ani ndio tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto watakuwa wanapendana wenyewe kwa wenyewe, watoto wanapenda Qur'ani, watoto watakuwa wanampenda Mtume, watoto watakuwa wanaheshimu wazazi, watakuwa sio watoto wa kulazimishwa inapofika swala la imani na swala la kusoma Qur'ani.
Wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto akichanganya secular pamoja na dini, hasa mambo ya kuhifadhi Quran, anakuwa hawezi kuperform vizuri katika masomo yake ya secular. Mtazamo wako upo vipi katika hili?
Ni mtazamo si sahihi hakika kusema kwamba Mtoto akisoma, akienda shule, akienda kwenye Qur'ani atakuwa amechanganya vitu, atakuwa elewi. Ni mtazamo potofu kabisa. Hata wanasaikolojia wanasema kuwa elimu ni kama coil kwenye brain ya mwanadamu, sehemu ile ya ubongo inayoshika elimu ni kama coil, lakini wanasema ni coil isiyoisha, ni endless coil. Kila mtoto atakapokuwa anasoma kitu chochote kile hawezi kuyumba, bali atazidi kutanua wigo wake wa uelewa mambo mbalimbali. Kwa mfano kama hawa wanaohifadhi, mtoto anahifadhi juzu 5, anahifadhi juzu 10, anahifadhi juzu 20, maanake ame expand ile memory yake. Kwa hiyo kama mtoto ame expand memory yake kuwa kubwa, huyu mtoto hata akitaka kusoma masomo mengine ni rahisi sana kushika, ni rahisi kumsikiliza mwalimu darasani, ni rahisi kushika ma definition, rahisi kushika ma theory, na rahisi kushika mambo mbalimbali yanayofundishwa darasani na akawa mahiri sana, kwa sababu ameweza kuhifadhi Qur'ani kwa ukubwa huo, yatamshinda vipi hayo madogo madogo? Kwa hiyo ni mitazamo hasi, sio mitazamo chanya. Watoto wasome elimu zote, watengewe muda, waende shule, wakati huo waende madrasa, waweze kupata elimu zote, na akili yao itazidi kuexpand, kushika mambo mengi zaidi katika elimu bila kuchoka. Kwa labda mtu aliyosoma maprofesa waliosoma mavitabu kwa mavitabu wangeweza wao hata kuchanga, lakini mbona mwingine anasoma theology, mambo ya dini, na huyo huyo anasoma mambo ya kizungu na anakuwa profesa mzuri. Kwa hiyo ni mitazamo ambayo si sahihi, si sahihi kabisa.
Tukushukuru sana na asante, Allah kubariki inshallah.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Naam, tunaye pia shekhe wa wilaya atajitambulisha yeye ni nani, ambaye kwa namna moja ama nyingine tunamuona ni kijana mpambanaji ambaye anahakikisha kwamba wilaya ya Kilwa inakuwa miongoni mwa wilaya Tanzania zinazoongoza katika mambo ya tahfidhi al-Quran. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Mimi naitwa Hussein Maneno Simo. Ndio shekhe wa wilaya ya Kilwa.
Mashallah, hongereni sana kwa mashindano mazuri.
Wallahi tunashukuru sana na nyinyi pia, Mungu akulipeni kila la kheri.
Amin. Shekhe Simwe, kabla hatujaanza mashindano, kulikuwa na taswira kichwani kuhusiana na watoto, watafanyaje, watafanya vizuri, hawatafanya vibaya. Kabla mashindano ulikuwa unawaza nini kichwani kama mkereketwa wa haya mambo ya Qur'ani, lakini kama shekhe wa wilaya?
Kabla ya mashindano nilikuwa nawaza kubwa zaidi ni ile hali ya vijana kusoma vizuri na kuto kusoma vizuri, kwa sababu najua vijana wetu wengi kwa sababu ya hofu wakati mwingine inapelekea kuondoka katika mstari uliokuwa sahihi na kuacha kufanya vizuri kwa sababu ya hofu tu. Kwa jambo kubwa nilikuwa nawaombea sana vijana, hofu iwaondoke na waweze kufanya kile ambacho najua wanacho.
Tathmini yako baada ya mashindano ipoje?
Baada ya mashindano tathmini yangu imekuwa nusu kwa nusu. Wapo waliokuwa na hofu wamefanya vibaya kwa sababu ya hofu, na wapo waliofanya vizuri kwa sababu walijiamini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutokea hali hiyo, kwa sababu ndio vijana ndio watoto, lakini pia hii imechangiwa na vijana wetu kuto kupata mashindano yale mara kwa mara. Lakini mara kwa mara wangekuwa wanafanya mashindano mfano ya kata, ya vijiji, ya vitongoji, nadhani ikifanyika kitu hicho wanapata kupata ile hali ya kuwa wameandalika, maandalizi ya kuwa hadhira ile haihofi. Lakini wakati hadhira kama hii kubwa, mtoto anaweza akawa mzuri lakini akaondoka katika mstari kwa sababu ya ile hadhira inamchanganya, hajaizoea bado. Kwa hiyo tunajipanga na tunatarajia kwamba Mungu akituwafikisha mbele ya safari tuwe tunayafanya mashindano yetu ya kata, ya vijiji. Tumeandaa hapa kama alivyosema mjumbe wangu mmoja, tunaandaa mashindano kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunaandaa mashindano katika kila kata ili vijana wetu wapate uzoefu wa kuweza kuimiliki hadhira.
Wakati unaiona Kilwa, wilaya ya Kilwa ikiwa nyuma katika mambo ya Qur'an, Umeamua pamoja na jopo lako la viongozi kuhakikisha kwamba mnapambana kuhakikisha kwamba wilaya inakaa sawa, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunauona mwanga mkubwa sana. Matarajio yenu ni nini licha ya kuandaa semina? Mwaka jana ilifanyika semina ya Quran, lakini bado mnaandaa mashindano ya kata, mashindano ya hivyo. Matarajio yenu hasa ni nini?
Kwa kusema ukweli, matarajio yetu sisi ni makubwa sana. Matarajio yetu ni kuitoa Kilwa hapa ilipo, kuipeleka mbali zaidi katika kuhakikisha vijana wetu wanasoma Qur'ani vizuri na wanakuwa na uweledi mzuri. Na matarajio hayo yanatupa moyo kwa sababu Kilwa ni mji ambao umeandalika tayari kwa kusoma Qur'ani, sio mji ambao watu wanaanza alifubee kusoma Qur'ani. Kilwa ni mji ambao tayari toka asili mtoto wa Kilwa anaijua alifu kitu gani, yani ulimi wake tayari ushanyongoroteka, ushapinda katika kuitamka alifu vizuri, be vizuri. Tokea mama yake yupo katika ziwa anaweza kutamkishwa alifu vizuri, be vizuri. Manake ile lahji ya Qur'ani Kilwa ipo toka asili. Na jambo la kwanza la msingi la kuweza kusoma Qur'ani vizuri ni kupata lahaji ya Qur'ani tokea asili. Yani mtoto ajaharibika toka asili. Hicho kitu Kilwa kipo kwa sababu ndio maandalizi ya watu wa Kilwa. Watu wa Kilwa, miji yetu hii ni miji ambayo tarehe yake ya Kiislamu. Kwa hiyo na imani fika kwa tarehe tuliyokuwa nayo na watoto tuliokuwa nao na wazee wetu tuliokuwa nao, tunataraji fika tutafika mbali si zaidi kama tutaamua sasa kujitoa kuanzia hivi sasa.
Kuna vijana ambao wanakwenda kuwakilisha kanda ya kati katika mashindano ya kitaifa tarehe 17. Vijana wako unawaona kwenye nafasi gani katika mashindano hayo baada ya kuwashuhudia usomaji wao na mambo mengine?
Kwanza naona vijana wetu wa mkoa mzima wa Lindi watafika mbali na sisi tutafanya kazi kubwa sawa ya kukaa na walimu ambao wanawachunga vijana hawa, kuwapa semina angalau fupi kwa namna gani sasa wa vijana kwa hatua waliofikia hapa waweze kufanya vizuri zaidi. Tutawapa miongozo ya kuwasomesha vijana hawa hasa nyakati za usiku, na pia tutawapa darsa wazazi wao, kwa sababu wakati mwingine wazazi nao pia kwenye majumba ndio ambao wanasumbua sana, hatimaye walimu wanashindwa kufanya vizuri zaidi sababu wazazi wanawabana watoto hawa na wanashindwa kuwaamini moja kwa moja walimu wetu. Kwa hiyo tutatumia fursa hii kipindi hiki kuwahamasisha wazazi na walimu wenyewe tutawapa darsa ili sasa waweze kujitoa kipindi hiki kifupi. Tuna imani fika kiasi cha mwezi huu mmoja huu tutaweza kuwamiliki vijana wetu vizuri na vijana wetu tuna imani watafanya vizuri zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, ni vijana wa Kilwa, vijana ambao lahaja yao ni lahaja ya Qur'ani, tayari wao Qur'ani ipo ndani ya mishipa ya damu.
Ukiwa kama shekhe wa wilaya Bi Aisha Sururu chini ya Aisha Sururu Foundation, Shekhe Othman Kaporo chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, unaweza kuwaomba kitu gani katika haya mambo ya Qur'ani hasa katika wilaya yako ya Kilwa?
Kwa kusema kweli, katika siku ambayo wewe umeniuliza maswali nyeti na maswali mazuri ambayo kwa muda mrefu katika akili yangu nilikuwa na tafakari. Sheikh Kaporo ni ustadhi wangu, mwalimu wangu, ni mtu wa Qur'ani, ananitambua vizuri kabisa, nimesuhubiana naye muda mrefu sana, na kwa sababu tu ya Qur'ani. Ni mtu ambaye tunatambuana na najua harakati zake za Qur'ani. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake.
Amin.
Ni mtu ambaye kwa kusema ukweli katika nchi yetu hii ni katika watu wachache ambao waliosababisha Qur'ani tukufu ipate mwanga, Qur'ani tukufu inyanyuke. Hili halina mficho. Hivi sasa tunaona Qur'ani inanyanyuka kupitia yeye katika miongoni mwa watu ambao waliosababisha Qur'ani ipande chat katika nchi yetu, Sheikh Uthmani Kaporo. Lakini mama yetu huyu Bi Aisha Sururu, wallahi Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin.
Naye ni moja katika wanawake ambao walionyesha mfano katika nchi hii, kwa sababu mara nyingi sana wanawake wanaonekana wanakuwa nyuma, lakini kihistoria inatuonyesha mwanamke kama atashika dini vizuri, kwa hakika Uislamu utasonga mbele zaidi. Na wanawake wana nafasi kubwa sana ya kunyanyua Uislamu na kutetea jambo lolote lile. Ukitaka jambo lifaulu, mkabidhi mwanamke, utakuwa umefaulisha.
Mashallah.
Na tarehe inatuambia Ukitaka jambo baya kufaulu, mpe mwanamke, utafaulu haraka.
Mashallah.
Jambo jema ukitaka kufaulu, mpe mwanamke, utafaulu haraka. Hata Nabii Allahi Musa aliokolewa na nani? Na mwanamke tu, Bi Asia, ndio akapata uokozi na mwanamke.
Ndio.
Mwanamke akalialia kwa mumewe na yeye Musa akapata kuokoka. Uone kwa namna gani mwanamke ana ushawishi mkubwa. Lakini leo katika mambo haya yetu ya kidunia haya, ukitaka kuona weka pale mwanamke anacheza ngoma na huku mweke mwanamume anacheza ngoma, watu watakaojaa kwa mwanamke.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuharibu jamii na ana nafasi kubwa sana ya kuitengeneza jamii.
Ya kuitengeneza jamii.
Kwa hiyo tukiwatumia kina mama kama hawa, tukiwapata wakiwa wengi, tuna imani fika jamii yetu itabadilika, hasa katika upande wa wanawake ambao inaonekana ndio wepesi mno kuiharibu jamii yetu. Kwa hiyo nampongeza mama huyu, lakini pia namuomba naye awashawishi wanawake wengine katika kuhakikisha kwamba na wao katika miji yetu midogo midogo wanahamasika kuyafanya haya. Mimi nitawaomba hawa wawili katika mji wetu wa Kilwa watuletee kituo cha tahfidhul Quran. Bas, sina jambo lingine.
Mashallah. Mashallah.
Nikikutana na Sheikh Kaporo, nikikutana na mama yetu huyo Besha Sururu, na ndio message yangu ifike kwao kwamba sisi tunawaomba watuletee kituo cha tahfidhul Qur'ani Kilwa, watupe support katika hilo, na imani fika Qur'ani kwetu itapanda zaidi tukipata kituo hicho.
Naamini wamekusikia inshallah, na kwa hadhi zao na nafasi zao, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia watalifanya hilo inshallah.
Amina ya Rabbi. Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Allah akubariki inshallah.
Amin.
Jazakallahu khairan inshallah.
Amin ya Rabbi.